طيب، قال البربهاري رحمه الله تعالى، قال: واعلم أن الله فضل العباد بعضهم على بعض في الدين والدنيا عدلا منه، لا يقال جار ولا حابا. فمن قال إن فضل الله على المؤمن والكافر سواء فهو صاحب بدعة، بل فضل الله المؤمنين على الكافرين والطائع على العاصي والمعصوم على المخذول عدل منه، هو فضله يعطي من يشاء ويمنع من يشاء. Anasema المؤلف: واعلم, nafahamu, anna Allah, yakuwa Allah subhana, faddala alibada ba'dahum ala ba'd, amewafadhilisha waja wake baadhi yao juu ya baadhi, fi dini wa dunia, katika dini na dunia. Yani leo tuko pale pale. Leo naona tunazungumzia sana moyo. Natakiwa ujue kwamba itakavyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala faddala baina ibadi, kubali kigawanyo cha Allah subhanahu wa ta'ala fi dini wa dunia. Dini maana yake, naam, kuna Sheikh al-Imam Nawawi rahimahullah katika Riyadh Salihin, na kitolea mfano Riyadh Salihin, japokuwa sio marji, huwezi kusema kwamba hadithi bwana katika Riyadh Salihin, hiyo inatufahamisha kwamba uchache wa elimu yako. Riyadh Salihin sio kitabu mukharraja. Unasema akhrajahu al-Bukhari fi sahihi, akhrajahu al-Hakim, akhrajahu Muslim, vile ndio vitabu mukharraja. Usirejeshe katika Riyadh Salihin. Lakini unaweza kuitaja bisababin kama hii ninayoitaja mimi katika Riyadh Salihin. Kwa nini nimeitaja? Ndio vitabu vyetu Zanzibar. Ili kwa Sheikh Riyadh Salihin, Bulughul Marami, tafsiri ya Qur'ani, fiqh sunna na nini? Na Bulugh na Umda. Umda imekuja karibuni Sheikh. Zamani zamani Bulughul Marami, Riyadh Salihin, tafsiri ya Qur'ani, fiqh sunna ya Said Sabiq, Ahkam al-Janaiz, na ikaja ile nini nyingine sharh nini Sahih fiqh sunna ya Abu Malik. Kitabu kina majalidi 8 alafu kinasomeshwa msikitini hapo. Darasa siku moja kwa wiki. Utamaliza lini hizo ndugu zangu hicho kitabu? Majalidi 8. Okay. Turudi katika darasa. Ni hivi, Riyadh Salihin ametaja Sheikh An-Nawawi rahimahullahu ta'ala babu bayani kathrati turuqil khair. Ndio. Babu bayani kathrati turuqil khair. Mlango unabainisha njia za khairi kwamba ziko nyingi. Maana yake kullun muyassarun lima khuliqa lahu. Kuna baadhi ya watu ni ubad. Mara nyingi wasomi wa dini sio maubad. Yani kuna maulama na kuna maubad. Na mara nyingi watu ambao wamejikita katika ibada si wasomi sana. Ijapokuwa kusoma nako ni ibada. Lakini kuna wale watu ambao ni maubad. Kila Alhamisi na Jumatatu wamefunga. Masiku meupe amefunga. As-safu al-awwal, adhkar, maubad, amrun jayyid, jambo la khairi kubwa sana. Lakini hilo jambo sio jepesi kwa mwingine ambaye labda ishaghala bimadha bitalab alilm, yani akiswali faradhi akipata sunna pengine tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, lakini darasa zote anahudhuria na anahifadhi kwa kweli. Fa kullu muyassar lish lima khuliqa lah. Tumeelewana? Kwa hiyo Allah faddala baina al-ibad ba'dahum ba'd fi ad-dini wa madha wa dunya. Katika dini huwezi ukapawa vyote kabisa kabisa, wala asikudanganye mtu wala usijitutumue, haiwezekani. Mfano, nimeona nilisoma siku moja Ibn Uthaymeen alayhi rahmatullah anamuelezea Ibn al-Jawzi na Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Anamuelezea Ibn al-Jawzi, anasema Ibn al-Jawzi kana fasihan fil khitaba, alikuwa akizungumza nyote hapa mnaelewa. Kana fasihan fil khitaba wa kana Sheikh al-Islam fasihan fil kitaba, hadha fil khitaba wa hadha fil kitaba, yalikuwa anaandika, mwepesi wa kuandika Sheikh al-Islam. Fahadhi fadlullah yu'ti man yasha. Kwa hatuwezi kuwa sawa wala usijidanganye ukajipa kibri kwamba kwa kuwa mimi ni shekhe ni msomi katika fani fulani, usiwezi kwenda kusoma kwa mtu aliyekuwa chini yangu mimi katika fani nyingine ambayo anaijua. La, anasema la yataallam, Imam al-Bukhari anasema la yataallam hatta yarwi amman fawqahu wa amman dunahu wa amman yusawihi. Hautakuwa msomi mpaka usome kwa waliokupita, uliokuwa nao sawa, mazumala waliokupita katika maarifa na walio chini yako katika maarifa. Kwa hiyo kuna ambaye amepewa katika dini, muradi katika dini, fi dini, yani sawaa fil ilmi au al-ibada. Inawezekana wewe ukawa ni msomi wa dini lakini sio abid, Na tunaposema sio abid, haina maana kwamba ufanye ibada za lazima, ufanye ibada za ziada. Lakini pia wewe ambao una ibada za ziada, yule bwana hata adhkari hafanyi. Okay, sio jambo zuri kutofanya adhkari, lakini hivi unajua kwamba wanawachuoni wamekubaliana kwamba kutafuta ilmu, talabul ilm ni aula, ni bora baada ya ibada zote za faradhi kuliko jambo lolote, yani kutafuta ilmu. Kwa hiyo pengine inawezekana mtu ameswali ametoka hajafanya adhkar, lakini lengo lake kuna darsa fulani asiichelewe, huyu anapata thawabu zaidi mbele ya Allah kuliko yule ambaye anafanya adhkar. Kwa sababu gani? Kwa sababu hatusemi kwamba tusifanye adhkari. Sheikh sema maana hii. Ukiweza kuchanganya mambo haya yote mawili fabiha wa ni'ma, lakini ikiwa ya mambo haya taaradha, fandhur ma huwa al-anfa. Elimu ya dini ina manufaa zaidi kuliko ibada hasa. Unapofanya adhkari au unaposoma Qur'ani ni ibada, lakini hakuna anayepata thawabu zile isipokuwa wewe peke yako. Inaitwa ibadatun qasira, ibada ambayo manufaa yake unayopata wewe tu binafsi. Lakini unapotoka kwa ajili ya kusoma, fahadhi ibadatun mutaaddiya. Unaposoma husomi kwa ajili ya manufaa yako binafsi, unasomea jamii, kwa sababu utakaposoma ukaelewa, utaulizwa, utaeleza, utafundisha, utaelimisha. Fahadhi ibadatun mutaaddiya. Tumeelewana? Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala faddala baina al-ibad. Hilo lazima ulifahamu katika dini. Usimchukie mtu kwa sababu amekupita maarifa. Jitahidi. Wanadamu wote wanaumbwa na hasad, lakini jitahidi, pambana. Unapopambana sasa kuipinga ile hasadi yako kwa kumpinga yule ambaye amekuzidi maarifa, ndio daraja lako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala inaongezeka. Kwa sababu hata tukisema kwamba haya ndio urudi shehe peke yako hapa Zanzibar, hivi utawaweza watu milioni 2 wote Zanzibar wanasoma darasa yenyewe ikizidi watu 10 wanaokuja darasani? Tuseme haya, soma sasa, ndio utasoma, utakuwa na ilmu zote ala dhalik. La, Allah atakupa baadhi, lakini wacha wewe chukua kidogo, na ndugu yako achukue naye kidogo, na mwenzako achukue kidogo, wa hakadha tantishira dairatul Islam. Lengo ni daira ya Uislamu ikaenea. Lengo si kutaka kutukuzwa kupitia ilmu uliyokuwa nayo. Kadhalika fi dunia, kadhalika Allah amewafadhalisha watu katika dunia. Kuna wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala atawapa, yani katika dunia wanasema min almali wasiha walafiya walaulad, vitu kama hivyo. Kuna wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala atawapa kathrat alamwal, mali nyingi tena zenye manufaa, sio tu mujarrad wa mali. La, kuna watu wana mali wayafaluna a'mal jabbar, fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuna wengine hawana mali, lakini razakahu Allah tabaraka wa ta'ala auladan, Allah amemruzuku watoto na auladun salihin, watoto wema. Fahadha fadlullahi yu'tihi man yasha. Kwa watakiwa kama Muislamu ukubali kwamba Allah subhanahu wa ta'ala faddala baina al-ibad dinan wa dunya. Wewe umekinai kwa kigao cha Allah subhanahu wa ta'ala, takunu aghna an-nas, utakuwa ni mtu ambaye huna tabu. Kuna bwana mmoja, cheka chumbani kidogo. Kuna bwana mmoja alikuwa anasema ati mimi na sijitakasi, lakini hilo linaweza kutokea kwamba mimi namhusudu yeye. Inawezekana kweli kama mwanadamu ukamwonea husda, lakini kwa mukara na baadhi ya hali haiwezekani, kwa sababu mimi ndio nilikuwa nakuachia darasa yangu usomeshe, na wanafunzi walikuwa wananisema kwamba usimwachie kwa sababu hajui. Mimi nilikuwa nakuachia sababu siku nyingine nataka nipumzike. Hivi mtu ambaye anakuonea hasad anaweza kuachia darasa yake ya khiari, sio darasa ya lazima kwamba tuko chuoni, darasa yangu ya nyumbani. Wale wanaokumbuka zamani nilikuwa nasomesha pale nyumbani Amani chini pale msikiti asubuhi, sio msikitini, nyumbani. Ikawa namwachia naye anasomesha pale, tunakaa nyumba moja, anakuja anasomesha pale. Watu walikuwa wananifuata pembeni, wananiambia usimwachie, hajui kitu. Mimi kama vile si azipo, ikawa namwachia anasomesha. Hiyo ni alama moja kwamba mimi siwezi kukuonea hasad wewe, kwa sababu kama ningekuonea hasad lazima nikuwekee mipaka, usije kuingia katika sehemu zangu. Lakini lengo katika masuala ya kusomesha, ndugu zangu, ni kuendeleza Uislamu mbele. Sasa ukipata mtu ambaye atakusemea badali, akakutoa katika daira al-sunna ili asemee, shukuru, kwa sababu kusema pia matatizo. Kwa hiyo ikiwa yeye anaweza kusema, anaweza kutahammal, anaweza kufundisha, usipambane, mwambie tafadhali ya akhi, mimi utakuwa umenipunguzia mengi, kwa sababu kusema utaenda kuhesabiwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala rahimahullah, adlun minhu, yote haya Allah subhanahu anayafanya kwa uadilifu kutoka kwake.
La yuqalu jara wala haba, hapasemi Allah subhanahu wa ta'ala kwamba amemdhulumu jar, fi'lu madhi jara yajur jawran, kwamba amedhulumu, wala haba, wala amependelea. Kwa hiyo yule ambaye amempa Allah subhanahu wa ta'ala hajampendelea, na yule ambaye amemnyima Allah subhanahu wa ta'ala hajamdhulumu. Faman qala, yeyote ambaye atakayesema inna fadla Allahi ala almu'min wal kafiri sawa, kwamba fadhila ya Allah kwa mu'min na kafiri ni sawa sawa, fahuwa sahibu bid'atin, huyo ni sahibu wa bid'a. Na anawakusudia hapa ni anawakusudia wale waliokaa mukabala wa qadariya, wanaitwa aljibriya. Aljibriya wao wanasema fadlullahi ala alkafir walmuslim sawa, yani yeye Allah subhanahu ndo alimjalia huyu kuwa kafir na yule muislamu akamjalia kuwa ni muislamu, fala farqa bainahuma. Hao ni ghulatu aljibriya. Qala bal faddala Allahu almu'minina ala alkafirin, bali Allah amewafadhilisha waumini juu ya makafir, wat-ta'i' ala al'asi, na mtu mwenye kumtii Allah juu ya mwenye kumwasi, walmasum ala almakhdhul, na yule mtu ambaye amehifadhiwa na Allah kuepukana na yule mtu ambaye almakhdhul, amekoseshwa nusra ya Allah. Adlu minhu, yote haya ameyafanya Allah subhanahu wa ta'ala uadilifu kutoka kwake. Huwa fadluhu, haya yote ni fadhila yake Allah, yu'ti man yasha wa yamna'u man yasha. Kwa ibara fupi aliyosema hapa muallif anasema hivi: Allahu yahdi man yasha fadlan minhu wa yudhillu man yasha adlan minhu. Yote aliyozungumza muallif, ufupisho wake anasema Allahu yahdi man yasha fadlan, Allah anamuongoza amtakaye kwa sababu ya fadhila, wa yudhillu man yasha adlan, na anampoteza aliyempoteza kwa sababu ya uadilifu. Kwa aliyeongoka ameongozwa na Allah subhana, na aliyepotea amepotezwa na nani? Na Allah subhana. Lakini aliyeongoka ameongoka kwa sababu ya fadhila za Allah, na aliyepotea amepotea kwa sababu ya uadilifu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tumeelewana? Usije ukajiuliza kama anavyojiuliza baadhi ya Kadaria na Jabria, ikiwa kwamba Allah subhanahu ndio amemuumba amru minan nas fulani kwamba yule awe ni kafir alafu akamwadhibu katika moto wa jahannam, na huyo awe ni Muislamu alafu akamuingiza katika pepo yake. Yule kafiri hakuwa amemuonea Allah subhanahu, na yule Muislamu hakuwa amempendelea. Jawabu ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemuongoza aliyemuongoza na akamuingiza katika pepo liilmihi sabiq bihidayatihi. Kuna kitu kinaitwa alilmu sabiq. Allah ana elimu ya kabla ya kuumbwa, alikuwa na ilmu kwamba fulani ibn fulani tabia atakayekuwa nayo fahadha min ahli an-nar, fahadahu Allahu ila an-nar, akamuongoza katika moto wa jahannam. Na fulani min fulani hadha min ahli aljanna, fahadahu Allah ila aljanna. Kwa yahdi man yasha biilmihi as-sabiq wa yudhillu man yasha biilmihi as-sabiq. Amemuongoza aliyemuongoza kwa ilmu yake iliyotangulia, ilmu Allah al-azali, na anampoteza aliyempoteza ilmihi al-azali. Kwa kuna maneno unaweza kuyaona yanazungumzwa kwenye vitabu vya itikadi kwamba Allahu yahdi man yasha fadlan, aliyemuongoza ni kwa fadhila zake, wa yudhillu man yasha'u adlan fala yusal amma yaf'al wa hum yasalun, wa hum yusalun. Allah tabaraka wa taala haulizwi katika kile ambacho amekifanya, wanadamu wao ndio wenye kuulizwa. Fanasalu Allah subhanahu an yaj'alana min ahli alhidayah. Qala wala yahillu an taktuma an-nasiha lilmuslimina, na wala sio halali kuzificha nasaha kwa Waislamu, barrahum wa fajirahum, mwema katika wao na muovu katika wao, wote wanasihi. Na almuradu bin nasiha huna kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ad-dinu an-nasiha, kararaha thalatha, ad-dinu an-nasiha, ad-dinu anna qulna liman ya rasul Allah. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaeleza, lakini anachokusudia muallif rahimahullahu ta'ala hapa, unapokuwa umeona jambo ambalo ni mukhalif likitabillahi subhana, basi insah, wanasihi watu. Na ukimwona mtu anaacha kufanya jambo ambalo ni aula, kadhalika mnasihi. Waman jaaka yastansah, na atakayekujia ili hali anataka nasaha kutoka kwako, la tuhabi wala tujabi. Wanasema Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema almustansah amin, almustansah amin, mtu ambaye anatakiwa nasaha. Yani unakuja kumuuliza, bwana, nauliza kuhusu shekhe wako Abu Muawiya kuhusu jambo fulani fulani, watakiwa useme unavyonijua na wala sio ghiba. Sawa? Watakiwa mtu useme vile unavyomjua wala sio ghiba.
Bwana yule mimi la adri la a'rifu minhu illa kadha wa kadha wa kadha, lakini au kadha au fulani minan nas, kwa sababu sisi wanadamu pia haipendezi kujipigia mifano isiyokuwa mizuri. Naam, lakini fulani minan nas umekuja kuulizwa, wa anta tadri, ufahamu kwamba wewe ni muaminiwa, almustansah amin ay mamun. Sijaja kukuuliza tena, kuja kukuuliza rafiki yako, kwa sababu ninakuona mko pamoja, sio? Nataka kumuozesha binti yangu, eh bwana, na kwa nimekuja hapa na kuuliza, usimpambe, sema bwana yule ni dharabun linnisa, anapiga kweli kweli. Shukran, jazakallah khair. Hata baadaye akija akajua kwamba ni ndio sababu wewe ulikuwa sababu asipae potelea mbali, lakini umezungumza madha, umezungumza ukweli. Almustansah amin. Kwa kadhalika la taktum an-nasiha lilmuslimin, usifiche nasaha kwa Waislamu. Atakayekuja kukunasihi basi mwambie. Ukimwona mtu inharaf unsahu, ameenda kinyume mnasihi, kwa sababu ad-dinu madha an-nasiha. Kadhalika mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala min a'malihim an-nasiha, wale katika silsila katika surat A'raf mitume wa Allah subhanahu alikuwa anasemaje? Walakin la tuhibbuna an-nasihin wa ana lakum nasihun amin. Mitume wa ana lakum nasihun amin, walikuwa watu nasaha, yad'una an-nas ila Allah subhanahu wa ta'ala bin nasiha, kwa kuwa nasihi kwa njia zilizokuwa sahihi. Qala fi amri ad-din, katika jambo la dini, insaha an-nas, wanasihi watu. Qala faman katama, yoyote ambaye atakayeficha nasaha, faqad ghasha almuslimin, atakuwa amewafanyia ghishi Waislamu. Wa man ghasha almuslimin, na yoyote ambaye atakayewafanyia ghishi Waislamu, faqad ghasha ad-din, atakuwa amefanya ghishi dini. Wa man ghasha ad-din, na yoyote ambaye atakayefanyia ghishi dini, faqad khana Allah wa rasulahu wal mu'minin, atakuwa amemfanyia khiana Allah na mtume wake na waumini. Unaweza ukaandika ma qudratihi alayhi, kwa sababu wakati mwingine mtu anaweza ayaktuma an-nasiha li dhaf, ikawa hawezi, lakini ma qudratihi alayhi, pamoja na kwamba alikuwa anaweza kufanya almujahara bin nasiha, kisha asifanye, fahadha khana Allah wa rasulahu wal mu'minin, atakuwa amemfanyia khiana Allah na mtume wake. Kwa kadhalika na wewe, kullun bihasabi, kila mmoja kwa hasabi yake. Usidharau, naweza ikawa jambo dogo tu, lakini ikawa ni ikhtiyaru min Allah subhanahu. Allah anakuchagua akuone kwamba msimamo wako ukoje. Watu wanasema kinyume na vile ambavyo wewe unaelewa, utakuwa useme sahihi. Umeenda katika balda ambayo ndani yake watu wengi ni washirikina, basi wewe ambaye umejua tauhid, ikhtaraka Allah subhanahu, kwa usiende na watu, kwa sababu Allah lazima akujaribu. Utasema alafu atatokea matatizo, lazima ujaribiwe. Yaani unataka uwe katika safu ya mitume wa Allah subhanahu, uwe warathatul anbiya, alafu majaribu unayakimbia. Alulama warathatu madha? Warathatul anbiya. Wanataka uwe katika safu ya warithi wa mtume, alafu majaribu huyawezi. Yaani ukitishwa tu kwamba umerudi bana, usiwezi bana, mambo wewe si katika mtume wa Allah subhanahu, wala si warithi wake, kaa upande tu. Kwa sometimes lazima ujaribiwe. Huyu ambaye tunasoma kitabu chake, huyu alikufa akazikwa na mtumwa wake tu peke yake. Huyo Barbahari alipokufa hakupata mtu yoyote wa kumzika isipokuwa mtumwa wake tu peke yake. Yani watu wote walimtenga kwa sababu ya misimamo ya dini. Lam yubali, lakini hakujali, kwa sababu huwezi kusimama katika safu al-anbiya illa baada an yakhtabiraka Allah subhanahu. Allah lazima akufanyie ikhtibar, alafu umdhihirishie Allah kama mimi naweza kusimama katika safu ya mitume wa Allah. Ninapojua kwamba hili jambo ni ukweli, nitasema kama ni ukweli, ndivyo ninavyojua. Radhiya man radhiya wa sakhita man sakhita, atakayeridhia ameridhia, atakayekasirika amekasirika, lakini ukweli na ufahamu mimi ni huu. Wa full stop. Tumemalizana, tumeelewana? Naam, hadha ma yanbaghi an yakuna alayha almu'minu alqawiyyu khairun min almu'min aldha'if. Mu'min qawi anakuwa ni khairi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko mu'min aliye dhaifu. Leo tutaishia hapa, japokuwa tumesema mengi nje ya darsa. Nasallallahu subhanahu wa ta'ala yanfa'ana biha wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Adhana
Nako.
sahihi kwamba tumesema kwamba Abdullah ibn Mas'ud anasema alkhilafu sharrun au aljamaa rahmatun walkhilaf adhab, na kuna maneno anasema ikhtilafu ummati rahma. Naam, hii inayosema kwamba ikhtilafu ummati rahma ni hadithi, afwan, yunsab kaannahu hadithi, Inaegemezwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amesema ikhtilafu ummati rahma. Tayeb. Jawabu ni kwamba hiyo sio hadithi sahihi. Ikhtilafu ummati rahma sio hadithi sahihi, lakini inanukuliwa kama vile hadithi. Nafikiri naeleweka nikisema hivi, inanukuliwa kama hadithi yunsab ila nabii sallallahu alaihi wasallam. Lakini je, kutofautiana kwa umma sio rahma? Yani hadithi ni dhaifu, lakini je, kutofautiana kwa umma sio rahma? Kwa sababu hadithi ni dhaifu. Anasema Ibn Uthaymeen alayhi rahmatullah kwamba kutofautiana dhati ya ikhtilaf madha laisa rahma, dhati ya ikhtilaf sio rahma, lakini rahma binisbati lilmukhtalifin, ni rahma kwa wale ambao wamefanya nini, wametofautiana. Ile yenyewe ikhtilaf ni shar, lakini wale waliotofautiana inaweza ikawa ni rahma. Akikusudia kwamba si Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema idha ijtahada alhakim fa akhta, ndio alhakim idha ijtahada fa akhta falahu ajrun wahid. Kwa hakim huyu au alim huyu ametofautiana na alim mwingine, hadha ikhtilaf, si ndio? Ambao dhati ya ikhtilaf ni shar, lakini ni rahma kwa wale mukhtalifin. Hadha lahu ajran wa hadha lahu ajrun wahid. Nirejea au tumeelewana? Ile ikhtilafu yenyewe ni shari. Alim mfano Al-Albani, tuje katika mfano ambao ni waqi. Al-Albani anasema mwanamke kufunika uso sio wajibu, uso sio uchi wa mwanamke. Ibn Uthaymeen na wengine wanasema kwamba ni lazima mwanamke afunike uso wake, yani afunike inda al-ajanib. Tayib, hawa wanachuoni wawili wametofautiana. Kaifa ma yakunu al-amr, itakavyokuwa kwamba vyovyote vile ikhtilafu yao hii dhati ya ikhtilaf ni shar, kwa sababu lau tungekuwa na kauli moja lakana neema na ndio wajibu, ndio. Lakini wao wenyewe katika kutofautiana kwao kuna aliyepatia na kuna aliyekosea, kwa sababu wao wanawachuoni wamefika daraja ya ijtihad. Aliyepatia atapata malipo mara hizo na aliyekosea atapata malipo mara hiyo. Ni rahmatun au sio rahma? Naam, rahma. Kwa hiyo ikhtilafu ummati rahma laisa bihadith, ndio. Na dhatu khilaf madha shar, lakin fi almukhtalifin rahma. Hadha kalam Ibn Uthaymeen, haya ni maneno ya al-Imam al-Allama Ibn Uthaymeen. Tayeb, swali lingine.